Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo amezipiga marufuku halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya kufanya semina za watumishi wake ili fedha zilizopangwa kwa semina hizo zitumike kuimarisha huduma zingine ikiwemo afya.
Jafo ameyasema hayo katika ziara yake ya siku moja wilayani Manyoni mkoani Singida kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ambako ameshuhudia baadhi ya huduma zikiwa katika kiwango cha chini katika halmashauri ya wilaya ya Itigi wilayani humo. Idi Maalim ametumia taarifa ifuatayo kutoka Itigi Manyoni.
Baadhi ya kina mama wakishuhudia naibu waziri katika ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo akishiriki zoezi la kupima uzito watoto katika hospitali ya wilaya Manyoni, ambako pamoja na mambo mengine amegundua ufujaji na matumizi mabaya ya fedha za mfuko maalum Basket Fund ikiwemo semina.
Haiwezekani. Kwa mfano hapa halmashauri mpya Itigi, kituo cha afya ambacho kinategemea na watu wengi, hali yake ni mbaya sana. Alafu inawezekana ikanunuliwa dawa chache na pesa nyingine ibakia ikaenda katika swala zima la semina. Ninasema hakuna cha semina. Kwanza tuhakikishe kwamba tunanunua dawa. Jambo la pili, baada ya kununua dawa tunaangalia jinsi gani tutaboresha haya mazingira ambayo mama na mtoto akija hapa kujifungua, mama mjamzito ajifungue eneo salama.
Kuhusu ujenzi wa miundombinu katika halmashauri mpya ikiwemo ya Itigi wilayani Manyoni, naibu waziri ameelekeza usimamizi sahihi wa pesa zilizopelekwa, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Shija Luhende akieleza walivyojipanga.
Katika yale majengo yao walikuwa wanajenga, manake waende kumalizia, tumetenga kati ya shilingi milioni 500 mpaka milioni 800, lakini kwa halmashauri mpya kama Itigi, kila halmashauri tumechangia shilingi bilioni 2 na milioni 100. Na hata hivyo tayari fedha zimeshaanza kuingia katika halmashauri. Niwaagize wakurugenzi wote, badala ya maafisa wa maendeleo ya jamii kuwafanya kama maspare tairi, sasa watumike katika kufanya, wao ndio agent of change katika halmashauri zetu. Tunaposema katika ulimwengu wa uchumi wa kati tunaoondoka nao, lazima kuwe na watu ambao kazi yao ni kuweza kuragibisha katika jamii yetu, kuweka ufahamu katika watu jinsi gani wanataka waende huko, na watu hao si wengine ni maafisa maendeleo ya jamii.
Tayari tumeshapata eneo kule ng'ambo ya barabara ya lami lenye ukubwa wa kuweza kuwa na kuaccommodate hospitali ya wilaya. Tumeshapima tayari na tunaendelea na mchakato wa kupata hati kama vile ambavyo tumeshafanya jengo la halmashauri. Sasa hivi hati zile ziko tayari kwa kamishna wa ardhi Dodoma.
Mkuu wa wilaya hiyo Geoffrey Mwambe, pamoja na kueleza ukubwa wa wilaya hiyo ambayo ni asilimia 58 ya mkoa wa Singida, amelia na uharibifu wa mazingira unaofanywa na wafugaji na kwamba ataitisha mkutano wa wadau kueleza madhara yake, jambo ambalo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni Moses Matonya anataka liendelezwe.
Kati ya tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza nitaitisha kikao cha wadau. Kila mkuu wa idara atapresent kazi aliyoifanya kwa miezi 6 tangu mwezi wa 7 kwa wananchi, na wananchi watapata nafasi ya kuhoji, kuuliza, na kama kuna kupongeza watapongeza kwa kila mkuu wa idara.
Katika hao wakuu wa idara wengine wanapaswa kujipanga vizuri kwa ajili ya wasaidizi wao. Wananchi kule bado wana malalamiko, bado huko usumbufu unatendeka kule. Kwa hiyo sote kwa ujumla, sisi serikali za mtaa na serikali kuu lazima tuwe wamoja kwenye utendaji wa kazi za kuwatendea wananchi.
Kutoka Itigi wilayani Manyoni, Idi Maalim, TBC.